Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Uelewa mdogo wa wananchi kuhusu sheria ya kodi ya ongezeko la thamani umetajwa kutia dosari katika juhudi za serikali za ukusanyaji wa mapato pamoja na kuwaingizia hasara wafanyabiashara. Dr. Bahem anakuja na taarifa zaidi.
Serikali ya awamu ya tano imeonekana kufanikiwa kwa kiasi kikubwa katika ukusanyaji wa mapato, hali ambayo imepelekea kulipa baadhi ya madeni pamoja na uboreshaji wa huduma za jamii. Hata hivyo, bado serikali inaendelea kutilia mkazo suala la ukusanyaji wa mapato, ambapo katika juhudi za kulifanikisha hilo, mamlaka ya mapato nchini TRA imewakutanisha wahasibu ili kuwapa semina ya namna ya ukusanyaji wa kodi. Dr. Fred Msemwa ni mwenyekiti wa chama cha wahasibu Tanzania, na hapa anataja moja ya changamoto zinazoikabili sekta hiyo.
Uelewa wa watu kuhusu sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, uelewa bado uko chini. Kwa maana hiyo ni kwamba kwenye zile sheria kuna makosa ambayo mlipa kodi anaweza akayafanya ama kwa kujua au kwa kutokujua.
Kwa upande wake, meneja wa idara ya huduma na elimu kwa mlipa kodi wa TRA anakiri kuwepo kwa changamoto hiyo.
Na ndio maana sasa TRA ikaweka sasa mipango ya kuelimisha umma. Mipango hiyo iko katika maeneo yote ambayo yanahusiana na walipa kodi kupata taarifa. Kwa mfano, tunaandaa hata vipeperushi. Kwa mfano hiki kinaeleza shughuli zote, yani kodi zote na mabadiliko ya kodi.
Taarifa hizi tunazozipata kutoka kwa wanachama wetu, maana yake ni kwamba kuna mwamko wa watu kupenda kulipa kodi. Lakini sasa katika mwamko huo inabidi sisi kama chama cha wahasibu tuwasaidie kwa kutoa elimu inayohusu kodi, elimu inayohusu utunzaji wa kumbukumbu za hesabu pamoja na masuala ya biashara, ili waweze kutekeleza hii sheria vizuri.